Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu Wakristo, Mungu awabariki sana. Kiukweli tupo katika hali ngumu, tupo katika mkakati mgumu, tupo katika nyakati ambayo kiukweli hatujawahi kupitia sisi kama Watanzania. Kuona mabomu, amini kuona mabomu ambayo kiukweli mimi sijawahi kuona. Nilikuwa naangalia movie kipindi hicho, lakini sasa nimeona live nikiwa hapa UAE, kwa sababu ndio sehemu ambayo yanapita. Hii vita imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi, na siwezi kusema labda najifunza kwa sababu bado haijaisha. Kikubwa ninachoweza kusema tu kwa Watanzania ni kwamba tuombee dua. Tuombee sana dua kwa sababu hali ni mbaya, haijakaa vizuri, haijakaa vizuri kwa sababu yanapita. Unaona kabisa ndio linatua hapa, lakini bahati nyingine linapitiliza, naenda mbele, naenda kuua watu wengine huko katika nchi tofauti tofauti kama Bahrain na wapi na wapi. Nikiangalia tu kuanzia mchana mimi nimeishi katika mazingira ya kuwa na hofu kwa sababu wamelipua balozi za Marekani hapa Abu Dhabi, lakini bado tunaona hali ni ngumu, vitu vinalipuka kwa uzito mkubwa sana. Yani sijawahi kuona mambo kama haya. Yalitokea mabomu huko Mbagala, Gongo la Mboto, sijui wapi, si haikuwa uzito kama huu. Uzito ni hatari sana. Yani mpaka polisi, nashukuru jeshi la polisi UAE kuanza kutualarm na kutuambia tokeni nje, kaeni chini, msikae kwenye vioo na magorofa marefu, kwa sababu ya kuhofia kwamba ile mishtuko inaangusha hadi baadhi ya magorofa ambayo au vioo vyake au nini, na sisi wenyewe tukiwepo sasa ni hatari zaidi. Kwa hiyo nalishukuru sana jeshi la polisi kwa kukea tu.